Karibu tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa upimaji wa afya, lakini wakati huu ambapo kambi ya matibabu ya bure ambayo imeandaliwa na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS imeandaa kambi maalum ya wananchi kupima afya zao bure, ikiwa ni sehemu pia ya uzinduzi wa ujenzi wa ndaki ya tiba ama College of Medicine kupitia mradi wa HEET. Lakini tutafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho ameandaa tarehe 26 pamoja na tarehe 27 ya Februari mwaka huu. Tutakuwa na madaktari kutoka MUHAS kufahamu zaidi kuhusiana na hilo. Ni kutambulishe, tunaye hapa Dr. Ferdinand Machibya ambaye yeye ni mhadhiri mwandamizi na daktari bingwa wa kinywa na meno kutoka MUHAS. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Dr. Brian Muro ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi. Karibu sana kutoka MUHAS, na Dr.
Asante sana.
Emmanuel Alphonse ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani kutoka MUHAS. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Naam.
Kabisa kabisa. Na yote haya tunaambiwa kwamba wanayafanya kumwenzi Ali Hassan Mwinyi ambaye aliwahi kuwa mkuu wa chuo cha MUHAS. Kwa hiyo katika kumkumbuka na kuenzi aliyofanya, wanafanya jambo hili kwa Watanzania.
Naam, karibu sana, na pengine tueleze pia kuhusiana na hiki ambacho mnatarajia kufanya tarehe 26 pamoja na 27.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari na ndugu wananchi. Sisi ni wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tunajulikana kwa jina lingine MUHAS, maana yake Muhimbili University of Health and Allied Sciences. Tumekuja kwa niaba ya uongozi wa chuo kikuu cha Muhimbili kuwatangazia wananchi kuwa tunaandaa kampeni maalum ya kufanya uchunguzi wa awali kwa wananchi wote waliotuzunguka, lakini pia na wananchi wa Tanzania eneo lolote walipo. Na pia tunafanya kambi maalum ya kutoa matibabu ya kibingwa kwa kushirikiana na madaktari wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na lengo kubwa ni kufikisha huduma kwa wananchi ambao wanatuzunguka ili wanufaike moja kwa moja, na hili ni jukumu la chuo chochote nchini au kimataifa kutoa huduma, ukiondoa kufundisha na kufanya tafiti, walimu pia tunatakiwa kutoa huduma kwa wananchi. Hapa tupo kama ulivyotutambulisha madaktari bingwa katika maeneo yetu, lakini hili ni jambo endelevu na litachukua siku mbili kwa sasa, lakini tutaendelea kufanya tena kambi kama hizi. Na tumefanya kambi kama hii Kigoma ambako nako tunajenga kampasi ya Muhimbili. Kwa hapa tutalenga magonjwa mbalimbali yenye kuambukiza na asiyoambukiza, na kutaja machache ni pamoja na kupima magonjwa ya saratani ya shingo ya uzazi. Tutaangazia swala la tezi dume, tutaangalia magonjwa ya damu, mambo ya sickle cell. Tutaangalia afya ya kinywa na meno, lakini pia tutaangalia kupima wananchi ambao wana changamoto ya usikivu. Kwa kifupi ni jambo letu ni hilo, na tutalifanya kwa kipindi hichi cha siku mbili. Tunawakaribisha wananchi wote wanufaike na hii nafasi tunayoitoa.
Naam, Dokta, asante kwa ufafanuzi huo. Dr. Emmanuel, katika tafiti ambazo zinafanyikwa, wengi hufika hospitali wakiwa wamechelewa na sio wengi hufanya uchunguzi huwa mara kwa mara.
Kama wataalam, unadhani ni kwa nini hili linatokea?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli ulichosema, wengi wanafika hospitali wakati hali ya ugonjwa imeshafika mbali, lakini kwa tafiti nyingi zilizofanyika zimeonyesha watu wengi kwanza wanakosa ule uelewa kwa mazingira waliopo unakuwa ni mdogo. Kwa hivyo wengi wanakuja hospitali tu pindi ambapo aidha unakuta kuna mtu katika familia au jamii ambaye ameathirika na hali ile ya ugonjwa. Unakuta wanapofika hospitali hali inakuwa imeshakuwa mbaya. Lakini wengine unaweza ukasema ni sababu za kiuchumi, unakuta hawana uwezo. Unakuta hawana uwezo, kwa hivyo unakuta inakuwa ni kama ni kikwazo kwao.
Na katika hizi changamoto ambazo wengi huzipata, labda Dr. Brian utuambie ni nini hasa ambacho kinakuwa kisababishi kikuu? Je, mtindo wa maisha una sehemu kubwa ya maradhi haya ambayo mnaenda kuyachunguza?
Ni kweli kwa sehemu kubwa mtindo wa maisha unachangia magonjwa mengi ya kuambukiza na sio kuambukiza. Lakini sio mtindo wa maisha peke yake, kwa sababu visababishi vya magonjwa ni vingi nje ya mtindo wa maisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtindo wa maisha unachangia sana, hasa ya maambukizi ambayo yanatoka kwa mtu kwa mtu. Mengine yanatokana na magonjwa ambayo sio ya maambukizi kama tunavyoona sukari, kisukari, magonjwa ya pressure. Kwa asilimia kubwa ni kutokana na tabia za mtu. Lakini yako magonjwa ambayo mengine yanatokana na asili ya biolojia uliyobeba, ambavyo ni vitu ambavyo hatuwezi kubadilisha, tayari kiko ndani ya mtu. Na sisi hapa tuko kulenga kulenga kusambaza uelewa juu ya magonjwa ambayo kuna kitu kinaweza kikafanyika ili kuweza kuzuia kutoka kufika kwenye tatizo kamili. Kwa hiyo magonjwa kama saratani ya shingo ya uzazi ni ugonjwa ambao tabia inachangia, kwa sababu unasababishwa na mdudu ambaye ni kirusi anaitwa HPV, ambaye anapatikana kwa njia ya kujamiana, hasa kujamiana mapema kabla ya umri wa miaka 18, kujamiana na watu mbalimbali, kujamiana na mtu mmoja ambaye anajamiana na watu mbalimbali, kwa sababu inasababisha kupelekea kupata yule mdudu ambaye anaishia baada ya miaka 10 mpaka 15 mtu anaweza akapata hiyo saratani. Kwa hiyo hii sehemu ambayo ina miaka 10 mpaka 15 ndio ambayo sisi tunalenga ili kuweza kugundua viashiria vya awali kabla ugonjwa haujaishia kuwa saratani ambayo ni ngumu kupata matibabu yake ukapona kabisa. Ndio.
Na vipi kwa upande wa magonjwa ambayo labda yapo kwa wingi, hasa ambayo mnayatibu, labda Dr. Ferdinand utuambie ni yapi ambayo yameonekana kuwa ni changamoto kubwa?
Kwa jumla kipindi cha hapo mbele tulikuwa tunasumbuliwa na magonjwa ya kuambukiza kwa ujumla wake, kama malaria, magonjwa ya kuhara na magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Lakini kwa kipindi hiki tunaona ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, labda kutokana na mabadiliko ya maisha tunayoishi kwa sasa. Hivyo wananchi wanakuwa pia wanakuwa katika hatari ya kupata magonjwa kama kuwa na shinikizo la damu la juu, magonjwa kama magonjwa ya figo na magonjwa ya saratani pia yanaongezeka. Kwa takwimu rasmi zinaweza kupatikana Kutoka kwa wataalamu specific wanaohusika na magonjwa hayo mbalimbali, lakini kwa ujumla wake ni hivyo kwamba sasa magonjwa ya kuambukiza na magonjwa yasiyoambukiza vyote vinaanza kuongezeka.
Na vipi kwa upande pia wa magonjwa ya ndani, daktari, ambao pia unashughulika nayo haya?
Ndio. Asante. Ni kweli kama Dr. Ferdinand alivyosema, kwa sasa tatizo kubwa ambalo limekuwa likikabili dunia ni magonjwa yasiyoambukiza. Lakini bado magonjwa ya kuambukiza ni tatizo, hususan kwa nchi zetu hizi ambazo zinakuwa na kipato cha chini kwa sababu ya mifumo. Kwa hivyo magonjwa yasiyoambukizwa kama alivyosema daktari, lakini pia juhudi zinaweza zikafanyika kuzuia magonjwa ya kuambukiza kama tunavyofahamu tatizo la virusi vya ukimwi, na mfano kwa sasa hivi kuna tatizo la homa ya ini ambalo limekuwa ni tatizo kubwa na hata kusababisha serikali kuingia kuanzisha juhudi za makusudi kuzuia ile tatizo. Kwa mfano, kwa upande wangu tunakuwa tukiona wagonjwa wa homa ya ini aina B ambayo imekuwa inaleta madhara makubwa kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na saratani ya ini. Kwa hivyo pamoja na kwamba magonjwa yasiyoambukiza ni tatizo, na ni kweli kulingana na mifumo ya maisha ya sasa ya ile hali ya kileo, lakini bado magonjwa ya kuambukiza bado ni tatizo kwetu.
Naam. Sasa tarehe 26 na 27 ndio siku ambayo mmetenga ili mfanye vipimo hasa kwa watu kama ambavyo umetutajia katika huduma hizo mbalimbali. Na labda utuambie pia kuhusiana na utaratibu utakuwaje na itakuwa ni wapi na kuanzia saa ngapi?
Asante sana mwandishi kwa swali hili.
Ndiyo.
Tunapanga kufanya uchunguzi wa awali tarehe 26 na 27.
Ndiyo.
Muda tutakuwa tunaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 10 jioni. Tunapenda kufanya hili zoezi kwenye eneo letu tunapojenga hiyo kampasi ya medicine Mloganzila. Pale Mloganzila tuna hospitali ya Mloganzila, lakini tuna kituo cha umahiri wa magonjwa ya moyo pale Mloganzila. Ni jengo kubwa liko, ni eneo lile ndipo tutafanya uchunguzi wa awali, lakini tutakuwa na madaktari bingwa bobezi katika hospitali ya Mloganzila ambao wao watakuwa wanatoa huduma za matibabu wakishirikiana na madaktari bingwa wa hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa mtu atakayeonekana kama anahitaji matibabu zaidi au uchunguzi zaidi, basi atatoka kwenye sehemu ya uchunguzi ataenda pale kwa matibabu. Jambo lingine muhimu kwa wananchi ni kujua kwamba uchunguzi wa awali utatolewa bure na kwa nia njema tu kumwenzi mkuu wetu wa chuo Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa mambo makubwa aliyofanya hapa nchini, lakini na kwa chuo chetu. Kwa huu uchunguzi utakuwa bure kabisa kwa wananchi, lakini tutoe tu rai kwa wananchi wasiwe na wasiwasi kwamba atakayeonekana anahitaji huduma zaidi atakuwa anapata huduma karibu tu pale Mloganzila, ingawa kule sasa taratibu za na taratibu na yani regulation za nchi kwamba za kulipia kuchangia actually zitafuatwa.
Za kawaida zitafuata.
Tunajua kuna wazee, watoto wadogo, huwa hizo taratibu zinafuatwa kama kawaida, ila kwa uchunguzi wa awali hatutakuwa na malipo yoyote.
Sasa wakati tunakamilisha, niwape nafasi kwa sekunde kadhaa, labda ujumbe hasa kwa wananchi pia Katika kuendelea kujikinga na liyosema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo katika kufanya hilo, tukianzia kwako Dr. Emmanuel.
Asante. Ni kweli mimi ningependa kutoa rai kwa wananchi, kama tulivyoeleza mwanzoni, hali ya magonjwa mengi pindi yanapokuja kugundulika katika hatua za mwisho inakuwa ni ngumu sana kwa wataalamu wa afya kuwasaidia wagonjwa.
Naam.
Kwa hivyo kwa swala la kupima, kuscreen pamoja na kuzuia ndio mbinu bora zaidi kwa maana ya kupunguza gharama za matibabu, lakini hata yale matibabu kuwa yenye ubora zaidi.
Asante sana Dr. Emmanuel. Kwako Brian, afu tumalize kwake Dr. Ferdinand.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi ninatoka kwenye afya ya uzazi, na kipekee tutaangalia saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, na tunaangalia vile viashiria vya awali, ndio lengo, kwa sababu vyenyewe vina matibabu, vinachukua muda mrefu kutokea mpaka ifike kuwa kansa. Kwa hiyo hii ndio eneo ambalo sisi tunafanya huduma yake, tunafanya screening kuangalia vile viashiria ili tuweze kuvitibu kwa wale watakao kuwa navyo, kuwaweka kwenye utaratibu wa ufuatiliaji kwa wale ambao wataonekana wanahitaji kufuatiliwa kwa muda ambao unatokana na miongozo ya kisayansi. Na tunawaita Watanzania, hasa wanawake, hata wanaume ambao wanajua wanazungukwa na wanawake, iwe ni mama, iwe ni shangazi, iwe ni dada, iwe ni mke, kusambaza taarifa na kuleta uamsho kwamba saratani ya shingo ya kizazi ipo na inazuilika na kutibika kama itapatikana kwenye hatua ya awali ambayo haijafika kuwa saratani.
Naam, asante sana. Tukimaliza kwako Dr. Ferdinand.
Asante. Ujumbe wangu ni kwamba magonjwa mengi yanapoonesha dalili au mgonjwa anapopata maumivu, dalili yoyote amevimba, huwa tayari mgonjwa ameumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la kupima afya ni jambo muhimu sana kwa wananchi ili kubaki na afya zao njema kuliko kusubiri kuwa na changamoto na dalili za magonjwa mbalimbali ambayo mara kwa mara inakuwaga mtu umeshachelewa. Na matibabu yake kama wenzangu walivyosema ni gharama na ni vigumu kuyarekebisha. Asante sana.
Asante sana, nawashukuru sana na nawatakia kila heri pia kuelekea siku hiyo 26 na 27. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana.
Naam, tunakamilisha hivyo na tarehe 26 na 27 MUHAS ama Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimeandaa kambi maalum hiyo ya matibabu ambayo itafanyika bure katika MUHAS campus ya Mloganzila, na unayo fursa pia ya kushiriki ili uendelee kufahamu kuhusiana na afya yako. Tutarejea baada ya.